Swala zima la kujidhihirisha. Kujidhihirisha ni neno ambalo linatokana na maneno matatu ya lugha iliyoandika Biblia ya Agano Jipya. Neno la kwanza ni apocalypse, apocalyptic, na neno la pili ni neno epifania, na neno la tatu ni neno phanerosis, ambalo tafsiri ya hili neno phanerosis ni kufunuliwa, kuwekwa wazi ama kudhihirika. Kitu ambacho kiko kimefichwa fichwa, kikidhihirika, hapo neno linatumika nerosis, maanake kimekuwa wazi. Kikidhihirika, kikijulikana, hicho kitu kimewekwa wazi. Ndio tafsiri ya hili neno kudhihirika. Lakini neno la pili ni epifania, ambapo ni moja ya misimu ya kanisa, msimu wa epifania. Neno epifania ni kujitokeza ghafla. Haleluya! Epifania ni kujitokeza ghafla. Epifania ni kuonekana wazi. Epifania ni neno ambalo linafanya kazi kwa nguvu kudhihirisha vitu vya rohoni pale vinapoonekana katika mazingira ya kushtukiza. Tunaposema majira ya Epifania ni majira ambapo Yesu alikuwa anawatokea watu, anaonekana kwa watu, ghafla ametokea hapo. Tofauti na ile mnaamka naye mnatembea naye, mko tu pa huyo hapo. Majira ya ufunuo ya Mungu kujifunua kwa watu ghafla. Na neno hili la tatu la mwisho ni neno hili apokalipsis. Apokalipsis ni neno ambalo linatumika kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, lile neno ufunuo ni sawa na apokalipsis. Haleluya.